Wakati mwingine neno matusi, matumizi mabaya. Sasa sijui matumizi mabaya ni yepi. Kuna wengine wanasema wanaingia mitandaoni kuangalia umbea. Ndio lengo lake. Unataka angalia unachokiangalia wewe. Kila mtu ana matumizi yake ya mtandao. Na nasema uhuru ule tunaopata nje ya mtandao, jamani, tuache tuupate mtandaoni.
Ndani ya mtandao.
Ukiwa kijiweni ni haki kuongelea umbea. Mtu akiwa mtandaoni anasema eti wanapoteza muda mwingi kwenye umbea, lakini nje ya mtandao.
Ukiwa nje ni sawa.
People should enjoy the same freedom they are enjoying out of the internet. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tusijaribu kuwalazimisha wananchi kwamba ukiingia mtandaoni sasa wewe si binadamu wa kawaida, unatakiwa uandike vizuri.
Okay.
Hapana. Maisha yao ya kawaida ya mtaani kuya translate mtandaoni ni haki yao, isipokuwa wale wanaofanya internationally not acceptable mistake. Kuna yale makosa ambayo kimataifa yakubaliki. Moja, child pornography, pornografia ya watoto. Wanakosea sana, haichukui round, si Jamii Forum, si kokote, haitoboi. Sijui kama unaelewa. Kuna yale ambayo unajua kabisa huyu anachokifanya anataka kusababisha ugomvi wa kikabila, ethnicity. Sijui kama unaeleweka, eh?
Yeah.
Hii kokote, si Jamii Forum, si Google, si Facebook, ikija ikabainika unachokifanya unachochea ukabila, haitoboi. Udini, kuna mambo ambayo yako obvious, lakini matusi, naweza kusema matusi ni na ni kuhakikisha sasa, ukitaka kujua kama matusi hayapo, yanakuwa ni matusi akitukana kiongozi wa kisiasa, si matusi ukisema wewe.
Kwa hiyo basi